Hi, hi, hi. How are you, mwanaligi? Bwana Yesu asifiwe sana. Happy new week to you. Indeed, the Lord is wonderful, the Lord is great. Mungu anafanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu sana kwa wiki mpya. Hii ni wiki ambayo Bwana ametengeneza. Tutaweza kufurahia, tutaweza kuwa huru ndani yake. Ni mwisho wa mwezi wa Aprili, wiki ya mwisho ya mwezi wa Aprili. Ni wiki ambayo pia we are starting a new academic year. Oh my goodness, what a week! Na Mungu anaenda kututendea mema. Nataka tu tudedicate wiki hii mbele zake Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninajua Mungu atatutendea makuu, Mungu atatutendea mema, atakutendea mema wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu. Na kwa hivyo Mungu aende mbele zetu. Number 6, ukiangalia pale 22, 23, 24. Neno linasema kwamba may the Lord bless you and keep you. May the Lord cause his face to shine upon you. May the Lord be gracious. Wiki hii, the Lord is going to be gracious to us, to you, to our country, to our children, to this new week katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh my God and my Father. Baba, tunabariki wiki hii katika jina la Yesu. Neno lako linatuambia kwamba you will be gracious to us. Ninatangaza grace ya Mungu ambayo si ya kawaida, ikaweze kufunika wiki hii, ikafunike taifa letu wiki hii, ikafunike this new academic year vile ambavyo tumeanza leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikafunike watoto wetu na walimu wetu na sekta nzima ya elimu. Oh Jehova, ninaomba neema ya ajabu, rehema ya ajabu. Be gracious to us, God. Be gracious to us this week. Be gracious to us, my God. Be gracious to our health. Be gracious to the work of our hands. Be gracious to our businesses. Be gracious to this country, Lord. Be gracious hata katika mashamba yetu. Be gracious kwa kila mmoja wetu, kwa familia. Be gracious to us, God. Maana tunajua kwamba when you are gracious to us, Mungu, njia zitafunguka. Mungu utasababisha watu waje katika njia zetu na kutuonyesha wema. Katika jina la Yesu. Grace yako inazungumza mambo mapya. Hata mahali ambapo tumekuwa tukilemewa, when you are gracious to us, tunapata nguvu mpya. Mahali ambapo paliwekwa ripoti mbaya, kwa sababu ya grace yako tunapokea ripoti nzuri. Be gracious to us this week. Give us peace and joy. Katika jina la Yesu tunabariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Tunanenea kila siku. Ipokee rehema za Bwana, ipokee rehema za Bwana, ipokee huruma za Bwana katika jina la Yesu. Be gracious to us the whole of this week, Baba, katika jina la Yesu, na sifa na utukufu zikurudie katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Hivyo Mungu akutende mema, grace ya Bwana ikutangulie, itangulie wiki hii, itangulie sekta ya elimu, itangulie this new academic year 2022, itangulie biashara zetu na hali zetu zote, itangulie kila appointment ya wiki hii, kila safari ya wiki hii. Neema ya Bwana itangulie na rehema za Bwana zungumze katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Happy new week na tukutane Galilaya. Hallelujah.